Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazogonga vichwa vya habari ni kuhusiana na gavana Kawira Mwangaza kuwa hatarini kwa mara nyingine kutolewa katika wadhifa wake wa kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Meru. Mtazamaji, hii ni wiki moja tu baada ya gavana Kawira Mwangaza kupitia changamoto kubwa na wabunge wa eneo la Meru walioweza kuratibia kumng'oa mamlakani, ila gavana Kawira Mwangaza wiki iliyoweza kupita aliweza kuibuka kuwa mshindi dhidi ya wabunge hao wa eneo la Meru. Ila habari za hivi punde ni kwamba mbunge wa Tigania Mashariki Mpuru Aburi ameweza kuahidi kufichua ukweli kuhusiana na video iliyoweza kuchezwa katika Senate wiki iliyoweza kupita. Habari hizi zimeweza kuchapishwa na runinga ya TV47 pia kenyans.co.ke kwa kutumia ukurasa wao rasmi kuhusiana na gavana Kawira Mwangaza kuwa katika harakati ya kung'olewa madarakani. Hii ni kutokana na siri nzito kuhusiana na video iliyoweza kuchezwa Senate wiki iliyoweza kupita. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, ni pigo kubwa kwa kweli kwa gavana Kawira Mwangaza. Mtazamaji, wiki iliyoweza kupita, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuwa viongozi wa juu ambao waliweza kuwa katika upande wa gavana Kawira Mwangaza kumtetea dhidi ya wabunge wa eneo bunge la Meru. Sote tunafahamu kwamba Gavana Kawira Mwangaza ni baadhi ya magavana bora wanaohudumu vyema chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ila mtazamaji, kwa mara nyingine, hii ni baada ya mbunge huyu ambaye ameweza kuahidi kupambana na gavana Kawira Mwangaza hadi kumng'oa mamlakani kwa ajili ya manufaa ya wakazi wa Meru na sio kwa manufaa yake binafsi. Mtazamaji, hizi ndizo baadhi ya habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hivi sasa. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na ombi hili kwa mara nyingine la kutolewa mamlakani kwa gavana Kawira Mwangaza?